Kuna wakati mwingine hela inaweza ikawa nzuri, unaangalia bwana, huyu mtu si tulimpata kwa dola 100,000 alafu tumeletewa dola 900,000 hapa, hiyo ni faida ya karibu 90%. Lakini that shouldn't be happening kwa wachezaji wako bora. Kama nyinyi ni wafuatiliaji wazuri wa mpira, mtakumbuka there was a time Bayern Munich waliweka fedha kwa ajili ya Robert Lewandowski, Borussia Dortmund. Dortmund wakapiga hesabu zao kwamba sisi tunaweza tukachukua hela hii ya Bayern lakini tukatolewa kwenye michuano ya UEFA, lakini huyu Lewandowski si anaweza kutusaidia tukafika fainali, na kweli walifika fainali. Kwa hiyo wali offset hasara ya kumruhusu Leva aondoke bure kwa hela walizopata katika ile Champions League run. Kwa hiyo sometimes unazingatia vitu vya namna hiyo ukiwa unajenga timu yako, kwamba sio kila saa kwamba eti ile excuse kwa maana kwamba mtu kwa sababu tu hela imekuja basi uchukue. Kwa hiyo ndio hicho ninachokisema kwamba sometimes una timu inapitia changamoto ambazo imezitengeneza yenyewe, kwa sababu kwangu mimi kwa hali ilivyo ya eneo la striker sasa hivi, mimi kati ya Ateba na Mukwala ningembakiza mmoja.
Jeff, kwa ukimwangalia Depu ameingia dirisha dogo, lakini yuko katika nafasi ya pili kwenye chati ya wafungaji.
Yeah.
Kwa ratio yake anaweza kuwa ndiye mshambuliaji bora zaidi ambaye tuko naye kwenye ligi kuu kwa sasa.
Of course namba zinazungumza hivyo, lakini sasa unajua siku zote lazima tujipe muda. Lazima tujipe muda tuone kama anaweza kuwa consistent, kwa sababu tumewahi kuona washambuliaji wengi anafunga msimu wa kwanza alafu msimu wa pili ana struggle. Kwa hiyo sasa hivi anachoonyesha ni ishara kwamba huyu ni mtu ambaye ni bora, lakini kama ataweza kureplicate hiki anachokifanya mara kwa mara, tutasema kwamba ni mshambuliaji bora.
Yanga anaweza kuangusha alama kwenye mechi inayofuata ya dabi dhidi ya Azam FC.
Alifanya hivi, alifanya
Wanaweza Azam si alimfunga Yanga msimu uliopita bana, na Azam nadhani wao na Yanga rekodi zao za mechi za kumfunga kila mmoja kumfunga mwenzie hazipishani sana. Kwa hiyo there's a strong possibility. Na pia shida ambayo Yanga anaweza kuipata ni moja. Yanga ana mechi rahisi sana ambazo anazicheza dhidi ya timu ndogo. So sometimes zile mechi siku ukikutana na quality of opposition unaweza ukajikuta yani ukaona timu yako kama ni mpya vile, kwa sababu unakutana na changamoto ambayo hukutani nayo. Kwa mfano ukiangalia Simba walikuwa wana maandalizi mazuri, mimi naamini kuelekea dabi dhidi ya Yanga kwa sababu ya ugumu wa mechi walizocheza kabla, tofauti na Yanga ambao kwao almost every match ni nyepesi sana. Kwa hiyo sometimes quality opposition inakuja ana surprise kwa sababu hamjazoea kupata opposition kama hiyo.
Ndio kile kile tunachokisema ama kuna kingine? Kwa sababu hizo timu ambazo unasema pengine ni rahisi kwa Yanga ndio hizi ambazo zinamface na kumuia ugumu Simba Sports Club ambapo anakutana nazo, na pia hata Azam of course.
Hata Azam pia zinamuia ugumu, sio Simba peke yake.
pengine labda tutarajie mchezo wa namna gani kati ya Young Africans dhidi ya Azam FC?
Definitely lazima utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu Azam wana malengo yao. Inawezekana malengo yao yakawa hayajaegemea sana kwenye kutoa ubingwa, lakini mimi siamini kama Florent Ibenge amekuja hapa kumsindikiza mtu. Amekuja hapa Tanzania kushindana, ni kocha mshindani, hajaja hapa kutengeneza hela, amekuja hapa kushindana. Na sehemu pekee ya kumake statement ni kwenye michezo mikubwa. Wameshafanya hivyo dhidi ya Simba, tumeona, na haiwezi kuwa kitu cha ajabu kama akifanya hivyo dhidi ya Yanga.
Kukosekana kwa Dickson Job pengine inaweza ikawa mwiba kwa upande wa Young Africans kwenda kumzuia kinara wa Azam FC, Jephte Kitambala Bola.
Nadhani so far Kitambala hajakuwa na mwanzo mzuri wa maisha yake pale Azam. He is struggling. Inawezekana labda kwa sababu hiyo pia hata asianze hiyo mechi, kwa sababu hatukumuona kwa mfano kwenye mechi ya mwisho dhidi ya Dodoma kuanza, na kiukweli hajakuwa na performance ile ambayo imekuwa inatarajiwa. Na nadhani pia Azam nao the same way with Simba wana struggle, wanatengeneza nafasi lakini wanahitaji watu wa kufunga. Uliangalia kwenye game ya mwisho hii mtu kama Zidane Sereri, Faisal walikuwa mwiba sana, and I believe sitegemei kama mechi dhidi ya Yanga Ibenge labda atakuja na surprise labda au atakuja na kitu tofauti. I think atakwenda na wale wale, na hawa ni watu ambao wanaijua Yanga. Of course game itakuwa very tough. Sitegemei kama Yanga ana advantage ya moja kwa moja ya kushinda hiyo mechi.
Tutarajie domination ya eneo la namna gani haswa, either midfield ama kwenye attacking place kwa upande wa hii timu?
Of course battle kwenye eneo la katikati ya uwanja itakuwa kubwa kwa sababu Yanga naamini midfielders wao kama Duke, naamini mtu kama Damaro, lakini pia with Azam tutegemee kumuona mkongwe Himidi ni mtu muhimu sana kwenye mechi za namna hii kwa sababu ya leadership yake, jinsi ambavyo anajitolea na ni mtu ambaye hata wachezaji wengine wanaangalia mfano kwake. Kwa hiyo kwangu mimi eneo la kiungo ambako ndio hapo hapo pia yuko mtu kama Faisal. Faisal mind you ni former player wa Yanga, kwa hiyo obviously huwa kuna kisasi kati yake na waajiri wake wa zamani kwenye mechi zao. So I believe kwenye eneo la midfield ndo kutakuwa na battle kali zaidi.
Umezungumzia eneo la kiungo, lakini nataka kufahamu kitu kimoja kutoka kwako. Huwa anajituma sana Faisal Salum Abdallah kipindi anapokutana na Young Africans, isipokuwa kuna baadhi tu ya makosa ama mistake ambazo zinafanywa na wachezaji wengine kwa ajili ya hili. Pengine labda kujituma kwake na kuangushwa kwa wachezaji wengine inaweza ikaweza kuletea chachu kutokana na kwamba anawafahamu vizuri Young Africans nje na ndani ya uwanja pia.
Hiyo kuwafahamu sometimes ni kitu ambacho huwa tunakizungumza bila kuzingatia uhalisia, kwa sababu timu aliyokuwa anaicheza Faisal na iliyoko sasa hivi nadhani ni tofauti sana. Nadhani pengine mtu pekee ambaye yuko kwenye kikosi ambaye ni watu wachache sana, sidhani kama wanazidi watano. Kwa hiyo timu imebadilika, lakini kikubwa ni ile motivation. Siku zote hata ukiangalia nje kwa mfano, nadhani unafuatilia mechi za Man United kila wakikutana na Brighton. Danny Welbeck mara nyingi sana anasumbua United, na sio Brighton tu, amewasumbua hata akiwa Arsenal. Aliwahi kuwafunga Welbeck nadhani kwenye moja ya mechi ambazo Arsenal walishinda kwenye uwanja wa Old Trafford, Danny Welbeck alifunga goli la ushindi. Kwa hiyo hiyo huwa inatokea siku zote, unakuwa una point ya kuprove dhidi ya timu yako ya zamani pengine kuliko timu nyingine ambazo unakutana nazo. Unapozungumzia performance ya watu wengine, sometimes by now Faisal ni senior player, sio anaweza akawa bado anaitwa Fei Toto, lakini ni sasa hivi kashakuwa Fei kubwa tena ni mwandamizi. Kwa hiyo nategemea kwamba atakuwa na play role kubwa sana ya leadership pia kikosini, kuwa motivate wenzie kwamba guys, mimi ninapokutana na hawa watu siku zote huwa napenda ku prove point. Kwa hiyo this time hebu kazeni kidogo ili tuondoke na kitu, kwa sababu sisi ni watu ambao tunashindana. Mimi natamani sana kuiona Azam ikiwa shindani kwenye ligi. Bado wanashindana, lakini mimi naamini Azam wanashindana huku wakiwa na wanajiwekea limitations, wanajiwekea speed governor, lakini kama siku wakiamua wawe wakatili katika kushindana na wao, kwa sababu unajua tofauti ya Azam na Simba na Yanga ni kwamba Simba na Yanga wanashindana huku wanakuonyesha ukatili. Azam wanashindana casually kidogo hivi kiungwana ungwana. Sasa unajua kwenye football kuna wakati uungwana unauweka pembeni na wewe unakuwa mkatili kama mpinzani wako, kwa sababu ni vita ya kusaka ushindi. So I believe watashindana na watapambana, na yoyote atakayeshinda atakuwa ameshinda kwa kustahili.
Nani unampa nafasi ya kuondoka na ushindi?
Nitawapa nafasi Azam. Yeah, kwa sababu Yanga wamekuwa bora, lakini at some point huwezi kuwa bora kila siku. Kuna siku tu utakutana na mtu ambaye anaweza akawa bora zaidi yako hiyo siku, ama anaweza hata kinadharia akawa sio bora kama wewe, lakini akashinda. So I hope and wish Azam ndio awe mshindi kwenye hiyo mechi.
Shukrani sana.